Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na dada yetu ambaye ni kiongozi ndani ya Kilifi hii na ndani ya pwani nzima. Mheshimiwa Aisha, wewe uamuzi uliochukua ni wa muhimu sana, maanake watu wetu wa pwani walikuwa wanangoja kinara kama wewe afanye uamuzi uliofanya wa kutoka ile chama ulichokuwa na ukakuja wasema kwamba sasa unakuja kuconsult wananchi wa hapa Kilifi na ndugu zako kina sisi. Na mazungumzo ya leo tumekuja kama Wiper na tumefurahia vile umetupokea, na tuna imani Mheshimiwa Aisha kwamba utafanya maamuzi utakapomaliza kuongea na wana Kilifi, utafanya maamuzi ambayo tutatamani basi ukajiunge na chama chetu cha Wiper ili tukabadilishe ama tukakomboe Kenya. Na tuna imani kwamba Mheshimiwa Daktari Kalonzo Musyoka ataweza kupewa ile nafasi na wale wenzake, principals wenzake alternative government, ili apeperushe bendera basi ya upinzani ama awe kwa debe ili tupeleke Mheshimiwa William Ruto nyumbani one term next year. So mimi nakushukuru na nataka kukutia moyo kwamba umefanya jambo la busara, na sisi kama Wiper tunataka tupokee na mikono miwili. Wewe ukifanya maamuzi vile umesema uta consult, jua kwamba you have a home in Wiper. Na mimi kama mwana Wiper wa Pwani nafurahi na nataka kuwaomba wale wengine wote ambao wametatizwa na chama tawala, kuna nafasi chungu nzima ndani ya Wiper.
Yale mazungumzo tumekuwa nayo, and I think I have the authority to announce this, ni kwamba hivi karibuni, in the next 2 weeks, our party leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye tuko na matumaini makubwa sana ndiye atapewa bendera ya the United Alternative Government to face Ruto on the ballot. In 2 weeks' time, tutashirikiana na Mheshimiwa Aisha, tutafanya mikutano huku Kilifi na Kalonzo Musyoka. Na by that time tunafanya hiyo mikutano, I'm very sure dada yetu atakuwa amefanya pia consultation na local leadership. So pia ni vizuri kusikiliza maoni ya watu ambao unaongoza, wakuelekeze na wewe ufanye uamuzi. By that time I believe mheshimiwa atakuwa amefanya uamuzi, na sisi tutakuja hapa sio kujenga tu chama, lakini pia kuhakikisha kwamba Kilifi wamechagua kiongozi ambayo wao wenyewe wanataka.
We've had a fruitful discussion na I'm so hopeful that going forward mimi nitakuja kusimama niwaambie watu wa Kilifi kwa sababu hivi sasa siwezi kuwa na jibu mwafaka. Tumekaa na vyama, lakini from tomorrow nitakuwa sasa na jamii ya watu wa Kilifi. Watakuja hapa opinion leaders kutoka kona zote, tuongee na tukubaliane. Then tukishakubaliana itachukua muda kama wiki moja hivi, alafu mimi na watu wa Kilifi tutafanya declaration.
Alikuwa ni Mkristo, akahifadhi Waislamu, Waarabu wasiwaue, ndio dini ienee. Sijui kama tunakubaliana hapo, kwa sababu Negus na Mtume walikuwa wanaamini, lakini lau si Wakristo Uislamu haungesimama. Simon dakika 2. Lau si Wakristo Uislamu haungesimama. Wakati Mtume alileta
Yako itafika kweli?
Mimi ni mfuasi sugu wa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ndio mtu pekee atakayekuwa anateteleka kidogo, lakini kwa sababu maumivu ya wananchi yalikuwa mingi akayasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, niko na bahati kuongea mbele ya gavana watatu na misukosuko, na wananchi walikuwa wanateseka kila mahali.
Malizia.
Sawa.
Sawa, asanteni.
Asante.
Okay. So the rest we can just go back kwenye.